واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye kuungana Mtume sallallahu alaihi wasallama na rafiki wa juu. Kuungana Mtume na rafiki wa juu. Mal maqsudu birrafiqi al-a'la? Kwanza ni yapi makusudio ya arrafiqul a'la fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi du'aihi fi akhir min hayatihi, kwenye kusema kwake Mtume, Allahumma alhiqni birrafiqil a'la, ewe Mola nikutanishe mimi na rafiki wa juu. Na a'la ni wale marafiki wa juu sana wenye daraja za juu. Awala, mal maqsudu birrafiqil a'la, makusudio hasa ya rafiqul a'la, kusudio lake ni nini? Almuradu birrafiqil a'la, makusudio ya arrafiqul a'la, Mtume alipoomba kwenye kipindi cha mwisho cha maisha yake ni murafaqatun nabiyina, ni kurafikana na manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wassalihina fi a'la jannati naim, katika mabustani ya juu sana ya neema. Ndio makusudio ya arrafiqul a'la. Annabiyin, murafaqatu nabiyyin, nani wenye daraja za juu kuliko manabii? Na kwenye manabii nani mkubwa wa daraja zaidi kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Moja. Nani wenye daraja? Mashahidi, mashahidi halisi waliokufa kwa ikhlasi kwenye vita vitakatifu, hapo ndio mashahidi. Nani mwenye kuwashinda hawa kwa daraja za juu peponi? As-salihin, watu wema, nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin, tena fi a'la jannati naim, katika mabustani ya juu sana katika neema. Waqila fil janna, kuna walosema peponi, kurafikana na hawa peponi. Kuna walosema fauka sab'i samawat, kurafikana na wale ambao wako katika juu ya mbingu saba za juu. Kuna walosema murafaqatullahi tabaraka wa taala, kusudio ni kurafikana na Mungu aliyetukuka aliye wa juu. Kwa nini? Ulama wasema liannahu rafiqu, Mungu ni mpole kwa waja wake. Minarrafati, minarrifqi warrafati, limetokamana na arifq, inna Allaha rafiqun warrafati, na Mwenyezi Mungu ni mpole. Tayib, haya ndio waliosema Aisha radhiyallahu anha asema sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anasema wa huwa mustanidun ilayya, akiwa amejitegemeza kwangu. Si Mtume sallallahu alayhi wasallam amekata roho akiwa amemtegemea Bibi Aisha na amelala juu ya mapaja ya Aisha radhiyallahu anha.
Aisha sema nilimsikia akisema, Allahumma ighfirli, ewe Mungu nighfirie mimi, warhamni, na unirehemu mimi, wa alhiqni birrafiqil a'la, na unikutanishe mimi na rafiki wa juu. Mbali ya ulama walivyosema, lakini si katika majina ya Mwenyezi Mungu Arrafiqu. Arrafiqu si katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna waliotafsiri kusudio Mungu ni rafiq minarifqi warafati, na Mungu ni rafiqun biibadihi. Kwa hivyo Mtume kuomba na kuomba Mwenyezi Mungu unikutanishe juu, makusudio ya rafiki wa juu, ammatul ulama wamesema murafaqatun nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin. Sasa na mwema katika wema wa umma wa Mtume Muhammad venye daraja katika umma wote, billahi ni pahala pao pia kurafikana na walo juu, kwa sababu wako watakaoingia peponi kwenye daraja ya manabii na mashahidi na wema wa hasuna ulaika rafika. Ndio kusudio la Mtume swalla sallam kwenye kipindi chake cha mwisho, akafanya maombi kusema Allahumma alhiqni birrafiqil a'la, na ilikuwa ndio katika lahdha yake ya mwisho. Sikiliza vizuri mafunzo tunayoyapata hapa katika mpaka kipindi cha mwisho cha Mtume kurafikana na rafiki wa juu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye haya kausia kwa amri haya. Shuf, aliwahi kusema khudhu anni manasikakum, tukueni kutoka kwangu namna za kufanya ibada zenu, namna ya kufanya ibada zenu. Nyinyi kufanya ibada zenu namna zake chukueni kwangu, akikusudia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hana nafasi ya mtu kufanya aina yoyote ya ibada kwa namna zake za kitwa chake na fikra zake na ndoto zake alizoziona usiku. Khudhu anni manasikakum. Kisha akasemaje? Falaalli la ahuju ba'da ami hadha, huenda nsihiji baada ya mwaka wangu huu. Kwa hivyo nyasia njema kutoka kwa mwema huacha kwa umma mwema, wabaki katika ramani maridadi ya kuifuata dini hii. Kisha hapo ndipo unzilat alayhi suratun Nasr, akashushiwa suratun Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii sura wanavyoona sema mchangazo wazi la kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iliteremka fi awsati ayami tashrik, katikati mwa masiku ya tashrik maarufu. Akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ndiyo sura ya mimi kuaga, na kwamba sura yenyewe yachangaza kifo changu. Tayib, mwanzo mwanzo wa mwezi wa mfungo tano ulotuishia tarehe 11 Hijria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda Uhud. Alipotoka kwenda Uhud ni pale walipozikwa shuhada Uhud, waliokufa mashahidi katika vita vya Uhud. Fasalla ala shuhada, Mtume akawaswalia mashahidi, na swala ya maiti ni dua kuwaombea wao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akawaombea mashujaa wa kihakika, si mashujaa wa kubahatisha. Mtume akaenda kuwafanyia maombi kama kuwaaga, kwa kuwa sasa Mtume aiacha dunia na mashujaa walioitetea kihakika dini hii. Leo tuko kwenye dini raha mustarehe, tuichezea dini na kuichefua na kuifanyia uzushi, lakini mashujaa wamelala, wangoja tu amri ya Mungu watoke wende wakaingize kwenye neema zao, waliopata tabu, walomwaga damu, waliojitoa muhanga kihalisi kiuhakika kwa ajili ya kumtetea Mtume. Na kumtetea Mtume ndiyo kutetea kilele cha dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akawaaga Na akawafanyia maombi kama kuwaaga walo hai na walokufa vile vile. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka kutoka maeneo hayo, akaenda kwenye mimbari yake, akapanda mimbar. Sikiliza vizuri sana. Alipopanda mimbar akasema, inni faradtukum, mimi ni wenye kuwachangulia nyinyi, wa inni shahidun alaikum, na mimi ni shahidi yenu, mimi ni shahidi yenu na nyinyi ni mashahidi wa watu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Naam, nahnu shuhadau llahi fil ard. Kwa ithibati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikariri hilo mara tatu, mbali ya ushuhuda wa malaika kuwa ni mashahidi wa Mungu mbinguni, lakini Mtume kasema mara moja tu, almalaikatu shuhadau llahi fil ardi wa antum shuhada almalaikatu shuhadau llahi fis samai wa antum shuhadau llahi fil ardi wa antum shuhadau llahi fil ardi wa antum shuhadau llahi fil ardi. Wa idha sakhara alilahu unasan lisa'idin fa innahum suada. Mungu akimtuma mtukufu kwa watu na wenye kutumiwa mtukufu nao watukufu, twauchambua utukufu wetu kwa kutumiwa mtukufu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liman kana lahu qalbun au alqa sama wa huwa shahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda mimbar aliposema wa inni faradtukum wa inni shahidun alaikum wa inni wallahi, na hakika yangu mimi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la andhuru ila haudhi al'an, naitazama birika langu sasa. Imagine sasa wewe uko hai, waonyeshwa picha za haudhi yako, dalili wazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuwa hiyo ni safari. Tumeelewa na ndugu zangu, aonyeshwa haudhi ambao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mapaipu yake yamekonektiwa na Kauthar iliyoko mbinguni, yamiminika hapo. Man shariba minha fala yadhmau ba'da abadan, mwenye kunywa kwenye birika la Mtume hatasikia kiu baada ya hapo abadan, milele. Ndilo hilo birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakaotokea mkao wa watu nyuso za ng'ara kama mataa ya gari, na wao wamiminika wanakuja kunywa hapo. Ashuke Jibril alayhi salam amwambie Mtume, uambie mkao huo suhkan suhka, haya mbali mbali mbali, kwa maana musikurubie hapo. Mtume aambiwa na Jibril wafukuze. Kwa nini? Ya Rasul, hujui walivyozusha baada ya kuondoka wewe. Usighurike na kung'ara nyuso zao. Kuna wengi wana mipaku ya sijida kwenye nyuso zao, min athari sujud. Hal sajadu lillahi haqiqatan? Alama waweza kuwa na alama tu, na mwenye kutakaria aonekane ni mtu wa kusujudu, aweza kuisugua na ikanda hasa ili apate kovu, ili akitoka ambaye kwamba kwa maskini, angalia una sijida. Wajua na sisi kwa shesheni, angalia sicheze naye, angalia sijida sijida. Hata Ibilisi akitaka kuwa na sijida ataipata sijida, hilo halighuri. Lakini nakwambia kung'ara kwa nyuso zao si alama ya wema wao kabisa. Hujui namna walivyozusha leo. Wasemaji Mtume hivi sasa akafufuliwa, auone ulimwengu na fanale akitoka, na haiwezekani, la yakhruju ayu ahadin min qabrihi qabla yawm alqiyama, Hatoki yoyote katika kabri yake kabla siku ya Kiyama. Mtume ndiye mwanzo kupasuka kaburi lake, kisha wafuatie watu. Alaysa kadhalik? Lakini hapa sisi tunasema tu kukurubisha maana, atoke sasa, na akitoka na ni mfungo sita, pambane na bonge la zefe. Wasemaje? Mkiambiwa nyinyi upata tabu, lakini msipate tabu, vumilia. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atasikitika kweli kweli, atoke watu ndandama tu vipi jamani? Sasa hakuripa, fukuza hao watu wasilikurubie hili birika, hujui walivyokuzushia na mauona uzushi leo. Ikhwatal imani, tusonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, wa inni u'titu mafatiha khazaini al-ard, hakika mimi nimepewa funguo za hazina za ardhi. Dalili maskini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa waaga kweli, nimepewa funguo za hazina la ardhi au mafatihul ardh. Kisha akasema wa inni wallahi, sikia maneno, na mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma akhafu an tushriku, siogopi nyinyi kufanya ushirikina baada yangu, hilo halinitishi sana. Walakin akhafu alaikum an tunafisu fiha, nalolichelea ni nyinyi kufanya ushindani katika dunia kwa yasiyokuwa na maana. Wasemaje ushindani ulioko? Ushindani ni mwingi usiokuwa na maana, na washindanao hata hawana maana kamwe na uhalisi wa ufuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuumia kwetu sisi si kupambana na wasomi, wasomi waweke kando, manake msomi na msomi watazungumza tu, au sio? Sio umetegemea, mmetegemea, utanivuta uniondoshe kwenye dalili, uniweke kwenye dalili, ama nikuondoshe kwenye dalili, nikuweke kwenye dalili. Ndio bahari ya usomi. Lakini hatuko hapo, sisi tuko kwenye tanafus maa sufahai wa adaillah, kama qala Ali radhiyallahu anhu, annasu a'dau ma jahilu, watu siku zote maadui kwa wasiowajua. Washindana na wanavyoni wana si watu wapumbavu watupu wajinga ambao hawana mabadi, au sivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha hadithu muttafaqun alayhi fi sahihi al-Bukhari volume ya pili safha 585 liman yuridu an yatahaqqaqa dhalik. Tayib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akatoka fi muntasafi al-layl ila al-Baqi'. Baqi' sehemu za maziko, tumefahamiana au sivyo? Sehemu za maziko Baqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam nusu ya usiku, muntasafi al-layl, akatoka. Alaysa kadhalik? Ni kile kisa ukifungua kwenye Bukhari, Mtume alipotoka Bibi Aisha akamfuata nyuma, na Bibi Aisha kumfuata nyuma radhiyallahu anha. Hatuwezi kuchopoa yote ya kumshusha cheo mama yetu Aisha radhiallahu anha. Mbona atoka muntasafi layl? Lazima nitoke nijue huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia, akarudishwa kwa amri ya kupewa Mtume arudi. Lakini baada ya kumuona aliyoyafanya Mtume kugeuza yuarudi nyumbani, Aisha ndiye zake na za kuwazima, akarudi akenda mbele kwenda kulala kabisa. Lakini Mtume kiingia akanichambua kwamba kwa wewe ulikuwa nyuma yangu. Ala kulli hal, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi wa sahabiyat, sisi kama wapenzi wa Mtume tunawapatana mzuri, au sivyo? Kama mwanamke mwingine yoyote wa kisasa ametoka fi muntasafi layl, tungekuwa na tasaulat, wewe mbona utoka, au sivyo? Wala Mtume kutoka fi muntasafi layl kwenda makaburini haendi bila ya muono wa kutoka kwa Mola wake.
Lakini wewe ukitoka muntasafu leili lazima ujibu masuala yetu. Wewe umetoka nusu usiku, umeruka ukuta, na ukuta wa makaburi wa Bakarani umefungwa, uliruka ukaingia ndani, wataka nini? Wewe ni mwanga? Tutakuuliza hivi, wala huwezi kutupa hoja. Hapana, nimetoka nenda kuwaga valohai waloko nusu ya usiku. Hapo pati huja, lazima utuambie. Pengine wewe ni adhuhuri safu wa kwanza, nusu usiku makaburini. Na sihaba si kidogo tulionao wenye hayo. Kama upo hapo usende tena usiku makaburini. Tayeb. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda, fastaghfara lahum, akawafanyia istighfar. Ndicho chakula cha waliokufa, au sivyo? Angalia, fastaghfara lahum. Alquranu kitabullah almunazzalu minas samaa, akateremshiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani mjuzi zaidi wa Qur'ani kumshinda Mtume Muhammad? Mwaweza kujibu? Uko mwenye kumshinda Mtume Muhammad kwa kusoma Qur'an? Uko muelewa wa kusoma Qur'ani kuliko Mtume Muhammad? Uko mwenye kujua dharura cha waliokufa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini vitabu vinatuambia kwamba alipoenda nusu usiku, istaghfara lahum, aliwafanyia istighfar. Hakuna pahala hata kwa sababu alipokwenda qaraa lahum, aliwapigia wao Qur'an kama nkulu Allahu 11, amani ya 60 70. Hayako, si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni ya Mtume, ukhalifu wa Mtume ni huu. Tayib, fastaghfara lahum, kisha akasema hivi, assalamu alaikum ya ahla almaqabir. Ikiwa tena ni sunna kwetu, yeye alitoa salamu, amani iwe juu yenu enyi watu wa makaburini. Liyahni lakum, imekuja kwa maana liyahni lakum ma asbahtum fihi bima asbaha nnasu fihi. Hii liyahni lakum, ulama wa tafsiri, hani'an lakum bima lakum minan naimi wa karamatihi, hongera kwenu kwa mulonao kutokamana na neema na karama za Mungu. Ya salam, Mtume awapongeza, awambia maiti, hongera kwenu kwa mulionao kutokamana na neema za Mungu na karama zake kuliko walonao watu leo huku juu ya ardhi. Kunani ardhini? Ya subhanallah. Mtume asema qabalatil fitanu, fitina nyingi zimekabili, qat'i llaili lmudhlimi, kama kipande cha giza cha usiku. Mwasemaje? Ni kweli ama ni urongo? Limesimama la Mtume ama limeanguka? Hongera kwenu kwa neema mulonao makini kuliko walonao watu wetu leo. Kumezuka hata kusema balatil fitnatu, asema balatil fitanu. Subhanallah. Na Mtume kapewa jawamiul kalim, sema aqbalatil fitanu, hutoboi popote wendapo na fitina za walimwengu, kwa kiasi ambacho mpaka wapita makaburini watu kusema ni afadhali waloko makaburini kuliko walioko juu ya mgongo wa ardhi, na mtu kutamani hasa umakinifu wa mtu kuweko kaburini, kuweko kwenye mgongo wa ardhi hii na fitina zilizochanda katika dunia, fitina misikitini, fitina madrasani, fitina maskulini, fitina serikalini, fitina kwa viongozi, fitina kwa wanafunzi, fitina kwa walimu, fitina kwa misheke, fitina kwa wazee, fitina kwa vijana, fitina kwa maimamu, fitina kwa maratibu, fitina fitina, dhulumatun ba'daha fawqa ba'd. Mtume asemi urongo. Haya amesema na sahibul wahyi alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun.
Nani ameepuka na fitina? Fitina kwa maduati, fitina kwa walinganizi, balaa balaa balaa. Sadaqa Rasulul Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa haqiqatan huwa sadiqul masduq. Siku ya 29 kwenye mwezi wa mfungo tano mwaka wa 11 Hijria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza ugonjwa. Sikiliza kumalizia, alianza ugonjwa. Ugonjwa huu alienda nao Mtume ila akhiri yaumin min alhayati ila alihtidari ila rafiqi al'a, kwa sababu ugonjwa Mtume ulimpata baada ya kurudi kwake Bakii kwenye mazishi ya mmoja kati ya maswahaba. Alipigwa na kichwa tu, kichwa kiliendelea naye Mtume kikamthakilisha Mtume sallam. Ukiangalia vitabu mpaka Mtume sallam kwenye siku saba, saba kabla ya kufa, sita kabla ya kufa, tano kabla ya kufa, nne kabla ya kufa, tatu kabla ya kufa, moja sakaratul maut ila rafiqil alam, mpaka kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa kilimthakilisha sana, kiasi ambacho vitabu vinasema mpaka maansar walipojikusanya kwenye msikiti twataka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali kutoka ende akaonekana na Ansar, kwamba kuwa ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yaliyotoka kwenye kinywa chake na dua aliyoiomba Mtume kuombea Ansari baada ya Ansari kumuelewa Mtume makosa. Juzu 4 Sira Ibn Hisham katika Tawzihul Ghanaim. Ni mengi, ni marefu, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau Ansari wakafuata barabara na makabila yote akafuata barabara yake, mimi nitafuata barabara ilofuatwa na Ansar. Mungu warehemu Ansar na watoto wa Ansar na watoto wa watoto wa Ansar. Watu wakawa wanalia mahabbatan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kurudi nyuma kwa uelewa wa kimakosa waloelewa Ansar kumuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vifunguliwe vitabu kwa kila mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashikizwa shikizwa, angalia vitabu nasema, kashikizwa Mtume huku na huku, miguu yake ilikuwa haithubutu ardhini, akiburuta miguu kwa uthakili wa ugonjwa. Kichwa kilikuwa hakisimami, kichwa kilikuwa kikiachwa kinaanguka. Mtu mmoja amemshikilia huku, mwingine amemshikilia, mwingine amemshikilia hivi, akaja akawekwa kwenye daraja ya kwanza ya mimbar. Kakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusimama. Hakadha dunya yaduru ala ahliha wa hakadha dunya yanqalibu ala ahliha falhamdulillahi alladhi. Kwenye mafunzo aliyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu afaa kumshukuru Mungu, useme namshukuru Mungu namna anavyoigeuza dunia kwa watu wake. Kweli Mwenyezi Mungu igeuza dunia kwa watu wake, mara uko sawa, mara uko sawa, mara ni Mtume ahutubu amesimama katika mimbar, na venye vitabu hutuambia akihutubu kama jinsi anavyolionya jeshi kwa ukali na mato mekundu. Leo Mtume atoa kalima cha khutba, amekaa na ameshikizwa, na akiwaambia Ansar, nimepata habari kwamba kuwa nyinyi muna hofu ya kifo cha nabii wenu, nataka kuuliza swala, kakaa milele nabii yoyote kabla yangu mimi au baada yangu mimi uko nabii? Hapana. Wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukumfanya kiumbe chochote kabla yako wewe kuwataka milele, ikiwa utakufa wao wakae milele. Akawatolea khutba ya kuathiri kweli kweli. Hapa mimi kwa kumalizia dakika zilizobaki nimechukua funzo hili. Mtume kuugua kuthakilika mpaka kifo halikushusha daraja yake. Hakikushuka cheo cha Mtume Muhammad kwa sababu ya ugonjwa kabisa, kwa sababu Tuamini sisi kwa kuwa mtume anao ile inayoitwa bashariyatu rusul. Ikiwa anayo bashariyatu rusul, kwa hivyo albashar yusibuhu ma yusibu albashar, mwanadamu hufikiwa na kila kinachomfikia mwanadamu. Ndipo mtume kaugua. Si kama hawa wapinzani maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasema kwamba kwa kuugua kwa mtume kwa sababu ya kurogwa, hii haifai sisi kuamini hiyo, kwa sababu mkumshusha daraja, kwa sababu yeye ana isma. Mbona isma umeielewa? Isma umeielewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam ana isma vile vile, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu kwa muhifadhi vile vile, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ana ile basharia, ana sifa za ubashar kwa mujibu wa miangaza na miongozo ya Qur'ani na kwa mujibu ya yaliyosemwa kutoka kwenye kinywa chake. Tena sisi ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, Qur'ani tukufu inasema qul ya Muhammad, hima qul ya Muhammad, fungua vitabu vya tafsiri, innama ana basharun mithlukum. Na kuna watu waidai kwa nahu kweli kweli, kwenye kufika daraja zao za nahu waweza kuiribu hata upepo, aweza kuiribu, achaweza kuiribu, manake ni mwana nahau mno. Ehe, nahau iko wapi kwenye innama ana basharu mithlukum? Mitaukidi ya silsila ya kiasi gani kwenye ithibati ya kuithibitishia ubinadamu yeye mwenyewe kwa amri ya Mwenyezi Mungu? Tunataka nini tena sisi kujitia magonjwa na TB kwa wewe tuambie basharun lakal bashar, wewe unaandaa qul innama ana basharun mithlukum yuha, lazima useme basharun lakal bashar ili wali uzidi basharun lakal bashar, qul innama ana basharun mithlukum. Kisha mitume yote sema in nahnu illa basharun mithlukum, in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yashau min ibadihi. Hatukuwa sisi isipokuwa wanadamu mfano wenu. Salala. Hivi nyinyi wajuzi kuliko tambiri ya Mungu kuwatolea hikaya ya mitume? Hatukuwa sisi mitume yote isipokuwa wanadamu mfano wenu tu. Mungu humpa neema antakaye katika waja wake, na neema haimtoi mtu katika asili yake. Wa intafukilana fa intafukilana wa intafukilana fa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazal. Hata ukiwa mwanachuoni msomi wa watu, wewe ni katika watu, usomi hakukutoa kwenye asili ya ubasharia wako. Fa innal miska ba'du damil ghazal, miski hii mijipafu ni baadhi ya damu za paa. Miski hizi baadhi ya damu za paa, washairi ndivyo wanavyotuambia. Kwa hivyo ukaitia mafuta yangu, perfume yangu from Paris, tena hizi ni zinatiwa na wale royal family, ba'du damil ghazal. Na wewe ukawa na lemba kama jabali la Kilimanjaro, ukawa na muhuruma kwenye nini kama chini ya meli. Fa anta basharu, wewe ni bashar, wewe mwanadamu. Ndivyo fikhi tunaopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam uko kwenye mapaja ya Bibi Aisha radhiyallahu anha Aisha, wa alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Mtume akamwambia Bibi Aisha, ya Aisha, hapa nataka mtukue mafunzo sana. Ya Aisha, e Bibi Aisha, innal mauta la sakarat, mauti ni matungu, na hii sakaratu minasakri, yanyowesha kwa utungu. Kweli mauti ni utungu, lakini hujayahisi, ndipo ukawa hujali wala huna mazingatio ya kifo. Lakini alohisi hutolewa roho ajijua. Imamu Shafi katika diwani yake asema, waman nazala fi sahatihi almanaya Fala ardhun taqihi wala sama, mwenye kushushwa kwenye ukumbi wa kutolewa roho hana ardhi wala mbingu inamkinga kwa dhiki. Wa ardu llahi wasi'a, na ardhi ya Mungu mpana. Walakin idha nazala alqadha, qadha ya Mungu wa kutolewa roho kishuka, dhaqa alfadhau, huu ulimwengu huona finyo kwelikweli, tundu ya tungu watamaniwe nafasi kuingia, namna ya dhiki. Sasa ndugu zanguni, ikiwa kifo kutolewa roho utungu wake ni huu, nani anayestahiki uburudisho kwenye kutolewa roho zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yupo waikwana? Yuko pia na utungu, na kuna watu wafaao kupata utaratibu kulingamana na sura zinazotufanyisha, zinazotueleza wenye kutolewa roho kwa kasi na wenye kutolewa. Nani stahiki wa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Safi. Na alisikia utungu wa mauti, alisikia. Huwezi wewe kujifanya mpenda mtume, hapana, hakusikia utungu wa mauti hati mpenda mno mtume. Mimi kwa kumpenda mtume nasema alisikia utungu mpaka asema ya Aisha, innal mauta la sakarat. Jamani, nani mjuzi wa Qur'ani, hafidh wa Qur'ani, mwanachuoni wa kushinda maswahaba wengi kuliko Bibi Aisha? Si maswahaba walikuwa wakitatizana, wakishikana, wakaenda kwa mwanamke wa shani, wakitatuliwa masala ya kidini? Ndivyo sivyo jamani? Ndivyo. Ikiwa ndivyo, Bibi Aisha ule ni mumewe alikuwa akisikia maskini. Angalia mtume namna roho inapotoka na anavyosikia. Na hapo hapo pana Qur'ani ya kusahilisha roho kutoka asipate dhiki. Ilikuwa Bibi Aisha afanyeje? Sasa ilikuwa moja kwa moja Mtume ya Aisha, innal mauta la sakarat. Bibi Aisha akasema bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim, fa aina tadhhabun, mwendapi? Huko mwendapo sipo. Ini mwataka kusema alipokufa babangu. Kuna mmoja anambia Sheikh Bahero, babangu alipokufa nilimpiga mayasini 7. Kamwambia niongeze nini ndo? Jamani, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapo hapo Mtume roho yake ikatoka ila rafiqil a'la, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ingoje kwa hamu khutba inayofuata kwenye vitu viwili, ikmalu din wa itmamu neema. Kwa nini kwenye dini Mungu asema al-yawma akmaltu, na kwenye neema akasema wa atmamtu? Asema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa akmaltu alaykum ni'mati, akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Mungu akituweka hai na uzima. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kuna wagonjwa wetu ambao hivi sasa wako mahospitalini, wametaka kwenye hii Sayyidul Ayami fil usbu tuwafanyie dua. Haki kuwafanyia na ni sawa kuwafanyia dua, na hakuna mushkili yoyote kuwafanyia dua, si bida. Anaona bida asitoke msikitini, tupambane naye. Sema kwamba kwa mtu akwambia toa dua, basi kuchia dua atakuwa bida, sifanye hivi. Wakatutilia mishkili mpaka kwenye maimamu wetu, ati mtu akitaka dua hawataki kuwatoleza, fanya mushkili, tabu tu chungu nzima hizi. Lakini Mtume alitakia atoe dua na uko juu ya mimbari, alitoa hakutoa? Kwa hivyo na sisi tumetakiwa dua, tutatoa dua. Ukitaka usinene barabara. Tuombeni Mwenyezi Mungu ape shafaa ajila na magonjwa haya ambayo yanathakilisha umma, Mwenyezi Mungu ayaondoshe kwa salama salima na atuhifadhi kabisa. Allahumma shfina washfi mardana marda almuslimin. Allahumma shfina washfi mardana marda almuslimin. Allahumma shfina washfi mardana wa marda almuslimin. Bismillah narqihim, Allahu yashfihim min kulli da'i yudhihim min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rabbin nas bil bas. Ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Aqimi ssalah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، فلاح قد قامت الصلاة، قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا أقيموا الصفوف وسط الخلل، لا بين المناكب والأقدام. استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق والذي قدر فهدى، والذي أخرج فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.